Wapendwa, natumai ni wazima afya. Tutakwenda kuanza, tutakwenda kwanza kupata kwenye gazeti letu ili muweze kupata picha halisi. Kwa hiyo hichi ndio kitambaa changu hapa, nimekunja mara mbili, nitakunja tena, nitakunja tena, itakuwa nimekunja mara nne. Ikumbuke vipimo unavyokwenda kutumia, unatakiwa uwe na kipimo cha urefu na kiuno. Kwa mfano, kiuno cha huyu mtu ni 30, lakini urefu ni 40. Kwa hiyo mimi nitaongeza kama inchi 10, kwa hiyo kiuno changu nitakuwa na 40. Unaona? Basi utagawa kwa kanuni yetu ya 40, unagawa kwa 3.14. Tunaachana na huko. Nitarudi nitapima urefu ambao ni wa 40, kwa hiyo nitaangalia 40 yangu inapoishia, labda iko inaishia hapa, nitaweka alama. Baada ya hapo nitatengeneza duara yangu kwa hii sehemu, hii sehemu, hii sehemu. Kwa hiyo nikipima hii 40 ukigawa mara 4 unapata 10. Kwa hiyo hapa natakiwa niwe na 10. Baada ya hapo kwa huku chini nitakwenda pia kutengeneza duara yangu vizuri. Nitatengeneza duara yangu namna hiyo. Baada ya hapo nitakwenda kukata. Nitakata haka nusu inchi ni kwa ajili ya kuungia. Basi baada ya kukata hivyo nitafungua. Kipande changu kitakuwa namna hii. Halafu nitaamua mwenyewe nataka nitofautishe kwa inchi ngapi. Kwa mfano sasa nataka labda tofautiane kwa huku juu labda kwa 10 10. Kwa hiyo nitapima kila palipo na inchi 10. Nitaweka alama kutoka juu kwenye 10, kwenye 10, kwenye 10, kwenye 10. Kwa hiyo huu ndo mstari ambao nitapitisha binding yangu. Na kutoka hapo tena nitapima kwenye 10, kwenye 10, 10, 10, 10. Kwa hiyo hapa pia nitapitisha binding yangu. Nitaendelea tena, nitapima nyingine 10 nyingine. Unaona? Baada ya kupima hivi ya kuchora alama, nitakwenda kuchukua binding. Hii ndio binding yangu. Kwa hiyo nitakapokwenda kuanza kushona, nitakuwa napita kila mstari. Kwa hiyo nitapitisha kauzi kangu kwa huku pembeni kabisa, kwa sababu hii inakuwa imekunjwa moja kwa moja. Kwa hiyo ukishonea katikati, mwisho wa siku utakibana sehemu ya kupita boni. Na baada ya hapo nitarudi tena, nitakazia huku chini. Nitarudi na pili tena mstari wangu, nitashona juu na chini mpaka mwisho, juu na chini. Basi ngoja nifanye hivyo kwenye kitambaa changu halisi. Okay, wapendwa, mnaweza kuona mimi huu wavu nimeukata kama nilivyowaelekeza. Na kwenda kutumia wavu. Unaweza kutumia kitambaa chochote kile, sana sana line, ili usiingie gharama. Kwa hiyo nimekata hivi kama mnavyoona, nimechora na mistari yangu ambapo nitapitisha binding. Kwa hiyo nitakwenda kupitisha binding kama ambavyo nimewaonyesha. Basi wapendwa, kama mnavyoona nimeshona kama nilivyoelezea. Huku juu nimeweka plastiki yangu hii hapa, lakini si lazima uweke plastiki, unaweza ukaweka kitu kwa ajili ya kuingizia mkanda. Lakini kote nimeshona, unaweza kuona ile sehemu ya kuunga huku pembeni nimepashona, lakini nimepacha wazi hivi, nimepacha wazi namna hiyo, unaweza kuona. Kwa hiyo hii ndo boni yangu, ni hii ya plastiki ambayo ni ngumu. Kwa hiyo nitakwenda kuingiza kama ifuatavyo. Nitaanzia hapa mwanzo, nitaingiza mpaka mwisho. Basi wapendwa, kama mnavyoona nimefika hii sehemu, kwa hiyo nitakwenda kukata namna hiyo. Kwa hiyo baada ya kukata hapa, nitahakikisha hivi vina overlap, yani vinapishana. Kwa hiyo hivi nimepishanisha, vimeingia. Kwa hiyo hapo unaweza ukakaza na salt tape halafu ukashona, ama tu ukashona kwa mkono hapa. Uhakikishe tu vyovyote vile hichi kimekaza hii sehemu. Kwa hiyo nahakikisha kimekaza hii duara. Nilivyoingiza hichi ndivyo nitakavyoingiza kwenye hiki cha pili, cha tatu na cha nne. Mimi ni hii hapa. Kwa hiyo ni huu upande nitakwenda kufunga na sellotape yangu. Basi naona hapa nimepakaza vizuri, kwa hiyo utakwenda kushona zako hii kukazia. Kwa hiyo nitaendelea na sehemu zingine kisha tuone.
Okay wapendwa, baada ya kumaliza ni hivyo, afu huko juu nimeweka lastiki, kwa nimezungusha kote.